Of young innovators is turning trash into treasure through a sustainable initiative that is transforming lives both economically and ecologically by recycling waste into valuable export products. These youth are not only cleaning the environment, but also making money in the process.
The heart of Malindi Central Business District, waste is not just waste, but an opportunity. More than 20 youths have come together to transform discarded materials into income-generating products, proving that innovation and sustainability can go hand in hand. Through partnerships with other companies, these youths have found purpose in plastics, tires, and old fabrics.
Kuna wakati niliona Alice ile kazi anafanya ikanipendeza, nikamapproach, nikamwambia anifundishe na mimi ndio niweze kujisaidia kimaisha. Akakubali, akanifundisha kutengeneza. Haikuchukua muda mrefu kujua kwa sababu si ngumu sana, lakini napenda passion.
Na kazi yako.
Hizi bags zinatoka kwa hizo mikebe zikikuwa trimmed, ziko traced kwanza, zikuwe trimmed, alafu sasa zinatobolewa, tunashona kutumia uzi.
Samson Kahindi, a designer, says the production process begins by collecting used plastic containers, mostly oil cans, which are cut, shaped, and stitched into designer handbags, shoes, and jackets. These items are then sold in international markets, particularly in Europe.
Mkebe ya oil lakini iko wasted.
Ehe.
So ikiletwa mi nakata kutumia makasi, alafu ndo nachukua hii sampuli na trace na naikata, alafu nikishamaliza sasa nampatia yule mwenzangu pale anatoboa.
Na ukitrace, ukishaikata na hii design.
Ukishakata na hii sasa unachukua hii design unaitoa, alafu unatoa kuko na kona, I mean, kona, alafu ukishamaliza sasa ndo nampatia yule mwenzangu pale.
Ehe. Yeah. Okay. Yeah. Ehe. Oh.
Hii kazi inanisaidia matumizi yangu.
Charongonyo, once a traditional beadwork artist, has now embraced modern recycling as a source of livelihood, crafting fashion from what many would consider trash, but it is more durable and marketable.
MSO ambao wanafanya mambo na recycling ya hizi plastics. Lakini first time siku wanafanya hii, nilikuwa nikifanya hizi maridadi za shanga. Lakini baadaye nilipokuja kumuona kama miaka miwili tu hiyo ilipita, nikaja nikampata huyu mama, kwa sababu alikuja akanipa design kama hii nimfanyie. Nilipoifanya ndo akanijoin na hiyo MSO. Sasa nikafanya fanya hizi, baadaye akataka sasa tutumie hizo recycling. Tukaanza kutengeza hizi, unakata hii bagi unakata, alafu unaipeana kwa mtu anashona hizo maridadi. Thereafter katika hii handle unayoiona hii hapa ndani kuna plastic. Sasa lazima ukate plastic uingize hapa ndani ndio ufunge. Sasa nimeona hii kazi ni nzuri kwa sababu mara ya kwanza hata nilikuwa na workshop yangu, lakini kwa sababu niliona hii kazi ni kama ninasafisha mazingira, nikaona nitoke kule nijoin na hii.
Chairperson of Progress Welfare Association of Malindi, Kate Mwikali, added that the move has helped in creating jobs for the youth in recycling. For them, cleaner streets mean more raw materials for the youth's creativity and a cleaner, greener Malindi.
Want that particular hub to also have some seedbed or seedlings of indigenous plants found in this particular area. So it is more, the impact is more than just the creation of jobs, because sometimes we are just transactional. We are thinking about it's just jobs that have been created. But since we started the cleanup and this partnership, we've seen about now 5 recycling companies coming. The companies are buying products from plastic to metal to bones that have been now upcycled into other products. We've seen that also, in relation to this, you find that because there's now people realize there's cash in trash, we've also having a bit of challenges, because now you find also more theft is coming onto the products because we were not taking care of the products. We were treating waste as just trash.
But now in the police, you find there are actually reports on people stealing
Finished products like handbags, shoes and jackets are not just fashion items but are symbols of transformation, resilience and hope for a generation finding solutions in unlikely places. From waste to wealth, these young innovators in Malindi are a living proof that with creativity and purpose, trash can become treasure. Paulette Akoth, KUTV, Nairobi.